Mambo vipi ndugu mpenzi mfuatiliaji na mwanafamilia wa Bill Media, karibu tena kwenye ulimwengu wa burudani, siasa, matukio na kila kitu. Unajua Bill tuna staff zote, chochote unachokitaka. Sasa leo bwana joto la siasa linazidi kupamba moto Tanzania bwana. Nimekuletea exclusive issue moja mpya ambayo najua mwenyewe itakufurahisha ya Askofu Josephat Gwajima. Pale anaacha wengine wanapanda majukwaani, mnaomba kura. Sasa unajua yeye amekuja na nini? Subscribe Bill Media hapo chini ili tuende sambamba. Anyway, unajua hivi karibuni joto la siasa limekuwa kubwa sana nchini Tanzania, juu mno, kila mtu anajinadi vile awezavyo. Sasa Askofu Josephat Gwajima amekuja na kauli ya mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Hapa kwenye mtu kwa mtu, ndugu mpenzi mtazamaji, utashuhudia mwenyewe kwenye hizi video zilizopo hapa, utaona ni namna gani hata wakute kijiji hutoamini, yani unapewa mkono saizi. Kuna deki watu tunakuwa wema hiki kipindi jamani. Hatari sana. Sasa bwana Askofu Gwajima amekuja kitofauti sana kwenye upande wake wa kunadi sera zake, lakini pia kuomba kura. Ni mtu ambaye anatamka wazi, anakufuata, anaomba kura. Kwa mfano, ameonekana mara kwa mara sokoni, kwa mfano akifanya manunuzi ya samaki huko sokoni Kawe, alikutana na wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga tuseme. Amekula dagaa hadharani akionyesha kwamba mimi ni mkinichagua najua hali zenu, dagaa naijua vizuri, na ameitafuna vizuri. Inaonyesha na experience nzuri ya dagaa mheshimiwa bwana. Kweli kaonekana. Lakini mbali na sokoni kaingia mpaka saluni. Tena guess what? Kaonekana akiwa saluni ya kike na amewaambia kabisa niko saluni nimekuja kuomba kula. Can you imagine that? Nyie mnapambana majukwani huko, yeye akagundua so wote watakaokuja kwenye mkutano wangu nikisema labda leo Kawe sokoni nitakuwa na mkutano, so wote watakaokuja sasa na wafuata huko huko. Mbali na saluni akaonekana kwenye mtaro mmoja hivi barabarani, alafu inaonekana ni mheshimiwa jasiri sana, aogopi, kule chini kuna uchafu wa kutosha, lakini akazama akachungulia. Pia akajichanganya vijiwe mbalimbali, haijalishi ni vijiwe vya wenzangu na mimi wazee wa bado anawatembelea nao. Kaonekana akicheza karata, lakini kaonekana vijiwe vya kahawa akipiga story, vituo vya daladala kaongea na makonda na maabiria, maeneo yote ya Kawe. Sasa kitu tunachokiona hapa ni kwamba namna gani Gwajima amekuja kiutofauti. Sasa je, hivi hii njia unaionaje wewe kwamba hasubiri jukwani tu, anakuja mpaka mtaani ulipo, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, mtu kwa mtu, hata ukutwa barabarani. Lakini tusisahau kwamba Halima Mdee ni mtu ambaye alishapanda mizizi hapa Kawe bwana. Sasa vipi kwa ujio huu wa Gwajima? Labda maybe ameamua kutumia staili kwa sababu anajua ugumu uliopo wa kumng'oa Halima Mdee pale. Lakini kwa hizi staili I say bwana ameonekana kiutofauti sana, kwa sababu ni muda mchache sana ambapo wagombea tunawaona wakiwa jirani na wananchi. Sasa ila jambo la kujiuliza pia ni kwamba huu jirani vipi huu? Je, hii ni tabia ya Gwajima tangu zamani ya kujichanganya na watu? Maana tunajua wanasema ukitaka kujua vizuri historia yako, hata kama huijui vizuri mkorofishe Gwajima. Watu walitarajia vijembe vingi majukwani, lakini amekuja kitofauti, amekuja tofauti kabisa. Sasa maybe nahisi ameamua kushape pia mfumo wa maisha yake kwamba saizi anaenda kuwa mheshimiwa, anawakilisha watu wengi. Kwa hiyo inabidi tu abadilishe, aswitch, yani aende sawa na jamii inavyotaka. Lakini kiuhalisia ni mtu ambaye Josephat Gwajima bwana, ukimkorofisha bro, hapana. Anaweza akajua historia yako ambayo hata wazazi wako hawaijui kwa kweli. Lakini saizi amekuwa mtu wa watu sana, hivyo mtaani mara kwa mara. Tupe comment yako hapa, unaionaje hii ya Gwajima kuonekana saluni, akionekana sokoni, anacheza karata, vijiwe vya kahawa, vituo vya daladala na ishukaa hizo hapo. Na hii kauli mbiu yake ya mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Wewe ni mtu mwenyewe ambaye Gwajima anakuhitaji, lakini ni mtu mkubwa sana ambaye Bill Media tunakutegemea. Kwa subscribe, share na kucomment hapo chini. Naitwa David Mwaktaru Sadave, mpaka muda na wakati mwingine, chao.